Nilikuwa naongea na watu wa Kenya huko, naambia ndio maana kuna mabinti wengi wanateseka kisa hii ya kuchagua chagua. Yaani anataka apate mume mwenye hela kama baba yake. Hamuulizi baba yake wakati anamuoa mama yako alikuwa na hela. Walianzia kwenye mazingira magumu, ndio wakapanda wakawa na hela. Sasa kuna mabinti wanachagua chagua wanaume, anachagua chagua kila mwanaume. Mimi sifa ya kwanza mwanaume awe na hela, awe na gari, awe na nini. Wewe unavyo. Akikuoa wewe kama una gari una fedha, sina ya faidi kwa. Aliyewaambia wanaume sisi tunataka kuoa akina choka mbaya ni nani? Na sisi pia tunatamani ukipata mwanamke mwenye nafuu. Hakuna mtu duniani anapenda kuteseka. Wote na sisi wanaume tungetamani uoe kabinti salio linasoma benki milioni 300. Ndio. Eti wanaume mnatamani kuoa mama ambaye kila siku niunge kifurushi, kila siku sio nini tena, kila siku nifanye hii. Nani anapenda kuoa mwanamke wa msumbufu namna hii? Ndio maana niliwaambia vijana kabla sijasema lile ambalo nilisema. Niliwaambia vijana, nyie mabinti, kuna watu nasema mchungaji niombee na mikosi. Mikosi gani? Yaani nikipata mchumba hatukai. Nikipata mchumba ameniacha. Nikipata tunakaa miezi miwili mitatu ameniacha. Mchungaji niombee, nafikiri kuna laana. Kuna laana ya mabibi, kuna laana ya mizimu. Laana gani? Laana ya mabibi, mbona bibi yako aliolewa na akazaa mama yako nani? Laana ya bibi yako kutoka wapi? Laana ya mababu wakati babu yako alikuwa na wanawake watano na wote alio nani? Laana gani? Nafikiri hii kuna connection na mizimu ndio inayofanya yani kuna tabia za babu naziona ndani yangu, kuna connection. Babu yako alifuga ng'ombe, wewe hata paka una. Kwa nini sasa babu yako asikurithishe na kufuga ng'ombe? Babu yako alikuwa na mashamba, wewe una hata kaploti ka futi 2. Kwa hiyo kwa babu yako umerithi umalaya tu, ila hujarithi ng'ombe, hujarithi vitu gani? Nikawaambia binti zangu, mimi ngoja niwaambie ukweli. Mimi sasa nimekuwa baba yenu. Na ni lazima niwaambie ukweli. Mabinti mko hapa. Wengi mnaachwa sio kwa sababu kuna mikosi au kuna laana. Wengi ni kwa sababu mumezidi mizinga. Mizinga imezidi. Mabomu mnayowapiga vijana mpaka kijana anasema hey, sijamuoa bado, mizinga ndio hii. Asubuhi mzinga wa supu, mchana mzinga wa chips kuku, jioni mzinga wa nyama choma kitimoto, sijui.